Ninachukua nafasi kuzungumzia kuhusu malipo ya ujira kwa wale waliofanya kazi miradi ya ajira za muda, ya kwamba malipo haya yanayofanyika sasa hivi pia yatajumuisha na malipo ya waliofanya kazi. Malipo hayo yako kwa wale ambao taarifa zao zimeishaingizwa katika mfumo wa kwenye taasisi kwa ajili ya kuchakatwa kwa malipo. Tunategemea malipo haya yatafanyika katika PAA 123 nchi nzima, kwa zile PAA au halmashauri zinazofanya miradi hiyo 121 ya Tanzania Bara pamoja na Unguja na Pemba. Malipo haya yanafanyika kwa kazi za ajira ya muda za mwaka wa fedha 23/24. Hayahusishi malipo ya nyuma kwa sababu malipo ya nyuma yaliishalipwa yote na arrears zake mpaka kufikia Disemba zilikuwa zimeishalipwa zote. Kwa hiyo sasa hivi tunalipa kwa malipo ya kazi kwa mwaka 2023/24, ambayo haya malipo wale wote ambao wameingiza taarifa zao kwa usahihi kwa wakati huu tunategemea kwamba watapokea malipo haya. Kuna walioingiza taarifa za miradi ambayo imeanza toka Septemba na kuna wengine wameendelea kuingiza toka Oktoba, Novemba, Disemba kwa zile siku 10 10 za utekelezaji. Kwa hiyo kuna wengine ambao walianza Septemba ambao waliingiza taarifa zao mapema watapokea zaidi kulingana na wale ambao walikuja kuanza nyuma, kama wengine walianza Disemba, wengine walianza Novemba na wengine walianza Januari. Hao watapokea kwa zile siku ambazo pia wamefanya na zimeingia kwenye mfumo. Tunalipa haya malipo kwa miradi ya sasa hivi ambayo kwa takwimu tulizo nazo ni miradi takribani 10,000. Pesa ambayo inalipwa kwa sasa kwa ujira kwa walengwa wanaokadiriwa kuwa karibu ya 600,000 ambao watapokea ujira huu ni bilioni 25.